Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور المحدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخواني الأحبة، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni, lakini nikiwa mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu kumcha Allah na kufanya yale ambayo na kufuatisha yale ambayo aliyokuja nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hatofaulu Muislamu katika mgongo wa ardhi ila pale ambapo atakavoishi katika ardhi hii akifata mwongozo alotufundisha nao Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani al-a'izza wa ahbabi fillah, kullu insani minna yatamanna daiman ma yanqusuhu, فالفقير يتمنى الغنى، والمريض يتمنى الشفاء، والعقيم يتمنى الأولاد، والعازب يتمنى أن يتزوج، وهكذا. Ndugu zangu katika imani, kila mwanadamu katika mgongo huu wa ardhi, kila mmoja miongoni mwetu anatamani siku zote katika maisha yake yote anayoishi yale ambayo yeye hayamiliki au hana. Siku zote tabia ya maumbile ya mwanadamu ni kutamani lile ambalo yeye halimiliki katika mkono wake. Kama vile ambavyo anapopata mitihani mmoja wetu, mgonjwa anatamani sana apate shifa, lakini masikini anatamani apate utajiri. Ndugu zangu katika imani, yule ambaye hakubahatika kupata watoto anatamani Allah amruzuku watoto, lakini hata yule ambaye hajaoa au ambaye hajaolewa anatamani aingie katika maisha ya ndoa. Hata yule ambaye aliyeoa mke wa kwanza anatamani awe na wa pili na watatu.
Haya ndiyo maumbile ambayo Allah tabaraka wa taala ametuumbia katika maisha yetu tunaoishi kila siku. Waqad yuhaqqiq Allahu azza wa jal al-amniyat ba'd ba'da akhdhihim bil asbab, lakini katika mtiririko wa maisha haya, kwa yale matamanio ambayo anayo mmoja wetu, kila mmoja kwa matamanio yake, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akamruzuku kwa lile ambalo mmoja wetu amelitamani, lakini baada ya mtu huyo kuchukua sababu ya lile jambo analokuwa analitamani, Allah akamruzuku kupitia huko. Wa hunak man la tatahaqqaq amniyatihim wala yumkin an tahaqqaq abadan, lakini wako miongoni mwetu ambao hayawezekani yale ambayo wanayatamani hayawezekani wakayapata, wala hawatoyapata kabisa yale ambayo wanayoyatamani, hawawezi wakawa wenye kuyapata. Man hum, ni kina nani hao ndugu zangu katika imani? Innahum mahbusuna fi sijni almatin, hawa bila shaka ni wale ambao wamo ndani ya gereza, gereza ambalo haiwezekani kabisa, la yastati'una alkhuruj minhu, hawataweza kutoka kabisa katika gereza lile. Wahum fi safarin tawil, lakini wako katika safari iliyokuwa ndefu sana. Hawa watu ndugu zangu katika imani, innahum mauta, hawa ni wale ambao waliotangulia katika njia ya haki, wamo ndani ya makaburi yao. Ndugu zangu katika imani, allati law udhina lahum birujuu labadaru ilayhi, lau kama wataambiwa ebu tokeni haraka katika maisha hayo ya barzakh, mrejee katika maisha ya ulimwengu, watatoka haraka sana. Lakini kwa sababu wamo katika maisha ya barzakh, wanatamani mno kuja katika maisha ambayo mimi na wewe leo tunaishi katika maisha haya. Wao wanatamani warejee, lau kwa harakati na sakanati, kwa dakika na sekunde, angalau waje mara moja kufumba na kufumbua macho, angalau wafanye moja tu la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watu ndugu zangu katika imani, mal asaf al-amwat fi quburihim, wale ambao waliokufa ndani ya makaburi yao, nadimuna ala ma farratuna alayhi, wanajuta sana kwa yale ambayo walioyatanguliza katika maisha yao. Wanajuta kuchelewa kuingia msikitini siku ya Ijumaa, wanachelewa, wanajuta zile fursa za saumu ya Jumatatu na Alhamisi, wanajuta zile sadaka ambazo za kutoa kujikurubisha kwa Mola wao, wanajuta kutokusimamisha swala tano kwa wakati wake, wanajuta kwa mambo mengi ya kheri ambayo ilikuwa ni sila baina yao na Mola wao. Nadimuna ala ma faratuna alayhi. Mal asaf ikhwani al-a'izza wa ahbabi fillah, jambo muhzin lenye kuhuzunisha sana ndugu zangu katika imani, al-ahya'u fi dunya, tuliokuwa hai katika dunia hivi sasa, tuliojaliwa na Allah pumzi katika dunia hii, mimi na wewe hivi sasa, yaktatiluna ala manadima alayhi haula, wanapigana, wanakwenda mbio, wanaharibu, wanafanya mambo mabaya yale wanaoyafanya wanaokwenda mbio hivi sasa, Waliokuwa katika ulimwengu huu ndio yale ambao wenye kuwa ndani ya makaburi wanajuta hivi sasa, wanalia kwa Mola wao asubuhi na jioni katika makaburi yao. Yule ambaye au sisi ambao Allah katupa pumzi hivi sasa, ndugu zangu katika imani, twatakiwa tufanye kheri kabla hatujaingizwa ndani ya mwanandani, tusije tukajuta kwa yale ambayo wenzetu wanayajuta hivi sasa. Kama walifanya kheri, wanaona kheri ile ni ndogo, lau wangelifanya zaidi na zaidi na zaidi, wakawa daraja kubwa mbele ya Mola wao. Hutuba yetu ya leo, ikhwani al-aizza wa ahbabi fillah, al-amniyat al-mustahilla, yale matamanio ambayo hayawezekani tena, mambo ambayo yamekuwa hayawezekani tena kwa mtu kuja kuyapata. Alipewa fursa kubwa na pumzi na rasilimali kubwa sana, lakini akazipoteza, akafanya mambo ya lahu, mambo ya upuuzi, akacheza, akafanya upuuzi katika maisha yake. Hakujua kwamba rasilimali ya pumzi ni ndogo sana, akaghurishwa na ulimwengu huu, lakini anakuja kujuta tahamaki, mambo yameshaharibika. Ameyataja haya ndugu zangu katika imani Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani, al-amniyati al-mustahilla, mambo ambayo hayawezekani tena, matamanio yaliyokuwa yamekufa, hata iweje hayawezekani tena. Ni yapi hayo ndugu zangu katika imani? Allah subhanahu wa ta'ala anataja, alafu angalia wewe ndugu yangu katika imani unachukua mazingatio gani ya kuweza kwenda mbio ili na wewe usije ukajuta kama walotangulia wenye kujuta katika hayo. Anayataja Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani atakaposema Allah subhanahu wa ta'ala, wajaa rabbuk wal malaku saffan saffa. Siku hiyo ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuja katika uwanja wa Arasatin, uwanja wa Kiyama, na malaika watakapokuwa wamekuja wakipanga safu na safu, na umma wote upo mbele unasubiri kuhukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja ya Rabbi nafsi, kila mmoja Mola wangu, Mola wangu. Sikwambii mimi, sikwambii wewe, bali mitume wa Allah, kila mmoja ya Rabbi nafsi, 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 ewe Mola wangu nafsi yangu. Hajui mtu hata kwenye hali ya namna gani. Allah anakuja katika arasati, anakuja katika uwanja wa Kiyama, wanakuja malaika hali ya kwamba wanawapanga watu safu kwa safu, kila mmoja hajui hatima yake ni ipi mbele ya Mola wake. Wajia yauma idhin bijahannam, na jahannam inaletwa, kila mmoja anaiona. Ayadhan billah, jahannam inakokotwa, na Mtume anasema akiizungumzia jahannam anasema yujau biha yauma alqiyama tuqadu bisab'in, inaletwa na malaika 70,000, 70,000 malak, malaika 70, wa fi kulli zimamin 70,000 malak, malaika 70,000 wanaikokota jahannam, na katika kila kamba moja kuna malaika 70,000, kila mmoja anaiona jahannam mbele pale. Hali ya namna gani ndugu zangu katika imani? Hali ni ngumu, hali ni ngumu. Ikitokea hayo ndugu zangu katika imani, mwanadamu hapo atasema ya laitani qaddamtu lihayati. Mustahil. Hali iko hivyo, hali ngumu. Mwanadamu hapo atasema ya laitani qaddamtu lihayati, ya laitani, ole wangu majuto haya ambao ni mustahili tena, matamanio hayawezekani tena. Ya laitani qaddamtu lihayati, ole wangu leo, majuto makubwa kwangu mimi leo. Majuto gani?
Yale ambayo niliyoyatanguliza katika maisha yangu. Haya maisha ya dunia si lolote, si chochote. Hapo mwanadamu atajua kwamba maisha ya kweli ni maisha ya akhera, sio maisha ya duniani. Maisha haya, maisha yaliodaa kila aina ya udanganyifu. Maisha ya kweli yaliyompasa kila mmoja mwenye akili ni ya kuyatanguliza kwa Mola wake ni maisha ya akhera, sio maisha haya duniani. Ya laitani qaddamtu lihayati, ole wangu majuto. Tayari hapo ndugu yangu anatamani angalau arudi kwa muda mfupi, angalau arejee katika dunia hii akafanya yaliyokuwa mema, lakini wapi? Ya laitani qaddamtu lihayati. Leo tunaambiwa haya maisha ya dunia si lolote, si chochote. Mwenye akili ya kweli anaandaa safari ya kuelekea kwa Mola wake, lakini ndio tunaandaa safari au ndio dunia tumeikumbatia? Dunia tumeiona ndio hapa kila kitu. Kila mmoja akiamka asubuhi yuko bize na ulimwengu, kila mmoja anaona hima yake ni huu ulimwengu. Lakini waja wema waliokuwa wametangulia waliona maneno ya Mtume, wakaona dua ya Mtume, Allahumma la aisha illa aishul akhirah, ewe Mola wetu, haya maisha si lolote, si chochote, maisha yaliyokuwa ya kudumu ni maisha ya akhira. Ndio maana waja wema wanasema inna lillahi ibadan futana, hakika kwa Allah kuna waja waliokuwa wana akili, waliona dunia hii si lolote si chochote. Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitan, waliipa talaka, wakaipa nyongo, wakaiacha, wakaihama hii dunia kwa kuchelea fitna zilizokuwa ndani ya dunia. Talaqu dunya wa khafu alfitan, nadharu fiha, waliangalia hii dunia, wakaangalia kwa macho ya kweli yaliyosadikishwa na mioyo yao. Nadharu fiha falamma alimu, walivyojua annaha laisa lilhayyi watana, dunia hii haina makazi kwa mtu yoyote ambaye mwenye akili. Dunia hii sio sehemu ya kuishi, dunia hii si mahala pa mtu kujivunia, dunia hii si lolote si chochote mbele ya Allah. Walivyotazama hii laisa laha watanan ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih a'malum fiha sufuna, walifanya matendo yao wakayafanya kama jahazi la kuwavusha katika vitimbwi vikubwa vya bahari ili waelekee kwa Mola wao. Waliona dunia hii si lolote si chochote. Hawa ndio ambao waliofaulu, hawa hawakughurishwa na ulimwengu huu. Kwa nini mimi na wewe ndugu yangu katika imani tunaghurishwa na ulimwengu huu, tunaghurishwa na ladha ya ulimwengu huu? Na Mtume katutahadharisha, anasema katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardha, akthiru dhikra hadhihi ladhati, kumbukeni kwa wingi sana kile jambo ambalo lenye kukata kabisa starehe ya maisha ya ulimwengu. Wewe ndugu yangu, chukua mazingatio kwa watu waliopita huko nyuma. Kama ni uchumi walimiliki, kama ni wazuri walikuwa ni wazuri, kama walikuwa ni viongozi walikuwa ni viongozi, kama walikuwa. Mifano yote tunaifahamu, imetajwa ndani ya Qur'ani, imetajwa katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wote hao wako wapi hivi sasa? Wamo ndani ya matumbo ya makaburi, hawajui watatoka lini mpaka pale Allah atakapotoa ruksa yake ya kufuliwa ndani ya makaburi kama yale. Tusionye kujuta, ya laitani qaddamtu lihayati, ole wangu mimi kwa yale ambayo niliyoyatanguliza katika uhai wangu. Uhai huu si lolote, si chochote, ni maisha ya muda mfupi. Na Allah katahadharisha, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Wewe hujui utakufa, mimi sijui nitakufa, haiwezekani. Tunawazika ndugu zetu kila wakati, kila wakati tunawatanguliza huko, kuonyesha kwamba walitamani maisha, waliipenda dunia, lakini si makazi yao. Allah akawachukua kawaweka sehemu iliyokuwa ngumu, la ya'lamuha illa Allah, hali zao anazijua ni Allah peke yake. Wewe ndugu yangu katika imani, una yakini, unasoma kwenye Qur'ani, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, lakini utalipwa kwa kile ambacho ulichokuwa umekichuma katika mgongo huu wa ardhi. Man faiz, nani aliyefaulu? Faman zuhziha anin nar, yule ambaye atakayeepushwa na moto, ukawa mbali moto, Wa udkhila aljanna, na akaingizwa katika pepo, faqad faza. Huyu ndio aliyefaulu, si mwenye mali, si mwenye vyeo, si mwenye kadha wa kadha wa kadha, yule ambaye mizani yake itakayomfanya pepo akaingia na akaepukana na moto, huyu ndiye aliyekuwa amefaulu. Wama alhayatu dunya, wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, haikuwa hii dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye udanganyifu. Ndugu yangu katika imani, hayo majuto hayo ni mabaya, ni magumu. Allah atusahilishie, atuzindue, tuone maisha haya si lolote, si chochote, bali maisha yetu ya uhalisia Allah ayajalie katika vifua vyetu, tuwe tunakujua maisha yetu ni maisha ya akhira. Jambo la pili, ndugu zangu katika imani, alolitaja Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo la yule aliyeghurishwa katika ulimwengu huu, aliyeghurushwa katika ulimwengu huu akajisahau. Allah anasema wa yawma ya'adhu adh-dhalim ala yadayhi, wa yawma ya'adhu adh-dhalim ala yadayhi. Muislamu, ndugu yangu, kipenzi changu, ndugu yangu, ebu isikie aya hii. Allah anasema wa yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi, siku ambayo dhalim atakavouma kidole chake kwa majuto, anauma kidole kwa majuto. Wa yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ole wangu, majuto leo, lau ningeliishika njia nikawa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhalim aliyeidhulumu nafsi yake, akaona dunia ndio kila kitu, akaona ulimwengu ni kila kitu, anajuta. Majuto yale, ndugu zangu, Allah subhana anayadhihirisha matendo yake siku ya Kiyama. Kila mmoja anamuona dhalimu huyo, yauma tubra salair, baba yake, mama yake, mke wake, watoto wake, kila mmoja anaona maisha ya huyu dhalim duniani aliishi maisha ya namna gani. Unaweza ukajificha wewe ukawa unaswali swala za uongo, unafunga funga za uongo, lakini nafsi yako kama chafu. Ndugu zangu, itakuwaje siku ya Kiyama? Umma mzima unashuhudia wewe kama film, watu wamekaa wanaitazama. Utaweka wakati gani katika hali ya namna hiyo? Ndio mtu anajuta, anauma kidole chake. Wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya wailaha, ole wangu leo, majuto leo, ya wailaha laitani lam attakhidh fulanan khalila, ole wangu leo, majuto yangu leo, hasara yangu leo, laiti nisingemfanya fulani kuwa rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikri, kanipoteza rafiki huyu, nikaacha mafundisho ya dini, nikaacha Qur'ani, nikaacha sunna za Mtume, nimeishi naye katika maisha ya ulimwengu. Kazi yake ni kunipoteza tu, kazi yake ni kunitoa katika njia ya Allah. Mtu siku hiyo anajuta kuwa na rafiki wa hali hiyo. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani. Aliambiwa hivi Qur'ani, aliambiwa sunna za Mtume, aliambiwa wakana shaitani linsani khadhula. Mwanadamu anakuwa shaitani mara nyingi anamdanganya mwanadamu. Ndugu yangu katika imani, moja katika jambo la majuto mlolisikia hapa ni mtu kuwa na rafiki aliyekuwa mbaya. Rafiki aliyekuwa mbaya. Leo tunaangamia ni kwa sababu ya marafiki waliokuwa wabaya, wasiokuwa na ikhlasi katika matendo, wanatuongoza katika njia zilizokuwa za batil, njia za kumuudhi Allah, njia za kutufanya tuingie moto wa Jahannam, iyadhan billah. Ndugu yangu katika imani, Mtume anasema almaru ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil.
Mtu yuko juu ya tabia na mwenendo wa rafiki yake, aangalie nani mmoja wenu amfanye kuwa ni rafiki. Rafiki, ukiwa na rafiki mbaya leo duniani, mtakwenda kukosoana na Allah, mtaenda kukosoana mbele ya Allah siku ya Kiyama. Al-akhillahu yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Marafiki siku ya Kiyama watakuwa ni maadui wao kwa wao, kila mmoja anamsuta mwenzie. Wewe umenisababishia, umeniondoa kwenye taa, wewe umenisababishia nimemwasi Mola wangu, wewe umenifanya jambo kadhaa, na wewe ambia sio mimi, ni wewe, ni wewe, mimi wewe, mpaka wanachukuliwa watupa motoni. Illa almuttaqin, marafiki wa kweli waliomcha Allah, walikutana kwa ajili ya Allah, wakafarikiana kwa ajili ya Allah. Mtafute rafiki ambaye ni mkweli wa kuongoza kukupeleka peponi. Huyu ndio rafiki aliyekuwa mwema. As-sadiqi alwafi huwa alladhi yamshi bika ila aljanna. Rafiki wa kweli hakubali ufanye maasi, anakushika mkono kukuongoza, kukupeleka katika pepo ya Allah. Huu ndio urafiki wa kweli, huu ndio urafiki uliokuwa mwema, anauridhia Allah. Na watu hawa ndio watakuwa chini ya kivuli cha Allah siku ya Kiyama. Katika hadithi ya Abi Huraira, wa rajulani tahabba fillah ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi, watu wawili wamekutana kwa ajili ya Allah na wakapendana kwa ajili ya Allah na wakafarikiana kwa ajili ya Allah. Hawa ndio wanapata ladha ya imani, ladha ya imani ya kweli. Sisi ndugu zangu katika imani, leo tunamuasi Allah, hatuswali kwa sababu tunakaa na marafiki waliokuwa wabaya. Leo ndugu zangu katika imani tunafanya machafu ni kwa sababu marafiki zetu ndio wanaotuangamiza. Tafuta rafiki mwema, itakuwa sababu ya kuokoka na adhabu ya Allah. Ya wailaha laitani lam attakhidh fulanan khalila. Ole wangu leo, majuto makubwa leo ni kwa sababu gani ndugu zangu katika imani? Nimemfanya fulani kuwa ni rafiki yangu. Ndugu yangu katika imani, ndugu yangu katika imani, hebu sikia faida ya kuwa na rafiki aliyekuwa mwema. Rafiki aliyekuwa mwema, anasema Hasan Basri alayhi rahmatullah, istakthiru min al-asdiqaa almu'minin, kithirisheni kuwatafuta marafiki wema, marafiki wazuri wema, fa inna lahum shafaa yawm al-qiyama. Hawa watu wana kheri. Ukimpata rafiki mwema anakuwa ni sababu ya kuombea kwa Allah siku ya Kiyama. Pindi wewe mizani yako ikiwa sio sahihi, ikiwa ina mapungufu, kwa sababu ya ikhlas na mapenzi ya kweli katika ulimwengu yalokutana kwa ajili ya dini, wallahi mnakwenda peponi. Ndio maana Ibn Jauzi alayhi rahmatullah siku moja anatoa khutba, anasema illa mtajiduni fil janna bainakum, ikiwa hamtonipata peponi baina yenu, fasalu Allah anni, muulizeni Allah kuhusu mimi. Faqulu, semeni ya Rabbana, ewe Mola wetu, fa inna abduka fulani kana yadhkuruna bika, mja wako fulani alikuwa tuko naye, tunakaa naye, tunacheka naye, lakini anatukumbusha yaliyokuwa mema. Mola wetu mpe kheri mtu yule. Ndio mambo ya kuombeana. Hata sisi hapa tunaombeana haya ya kheri, na nyinyi ndugu zangu, hakuna atakayesalimika ile msaada wa Allah peke yake. Hata nyinyi mkiingia peponi mkitukuta hatupo huko, jamani, tuombeeni kwa Allah, mwambieni Allah, huyu alikuwa anatukumbusha mambo ya kheri. Ndugu zangu katika imani, ndio maana katika waja wema anasema as-sadaqa, urafiki, shay'un jamil jiddan, ni jambo lilokuwa zuri sana sana sana, kwa sababu marafiki wa kweli Allah anawajalia kwa chini ya kivuli cha Allah. As-sadaqa shay'un jamil walakin yahtaju ila unasin ya'rifuna ma'na alwafa wa laysa almaslaha, lakini wanatakiwa wajue kabisa, wapatikane watu wa kweli wenye kujua maana ya udugu, urafiki wa kweli, sio maslaha, sio maslaha. Ndio mmoja katika masalafi ridwanullahi alayhim anasema, ma karihtu fi hayati siwa arba, sijachukia katika maisha yangu ila mambo manne.
Yamepelekea dunia nzima nimeichukia, maisha yangu nimeyachukia, kila kitu changu nimekichukia kwa sababu ya haya mambo manne. Anasema alqarib alladhi waraa qurbihi khabatha. Unakuwa na mtu wa karibu, mtu wako wa karibu, pengine msiri wako, mtu wako, lakini nyuma ya ukaribu wako wewe na yeye, kumbe ana mambo mabaya, ana mambo mabaya, pengine mshirikina, pengine mambo kadha wa kadha wa kadha. Wewe unadhani una mtu uliyekuwa naye karibu, unamfungulia kifua chako, unaongea naye, una kadha wa kadha, kumbe ni mtu ambaye hana thamani wala kima mbele ya Allah. Wasadiqi alladhi waraa kalamuhu hasad. Unakuwa na rafiki wa kweli, lakini kumbe nyuma ya ukweli wa urafiki wako yeye mwenzio ana husda, wivu uliokuwa mbaya, hakutakii kheri hata kidogo, hata punje ya kheri hakutakii. Ukimpa mgongo atakusema, atakusengenya. Wewe maskini unajua kwamba huyu ni mwenzangu, unamfungulia kifua, unaongea naye, lakini mpe mgongo, wallahi atakufanyia husda na maneno ya ajabu ya ajabu ajabu, atakusengenya. Angelikuwa ni mkweli, rafiki wa kweli, aibu zako atakwambia, ndugu yangu mche Allah, ndugu yangu mche Allah, ndugu yangu kadha kadha wa kadha, kwa sababu as-sadiqi alwafi huwa alladhi yamshi bika ila aljanna, anakushika mkono kwenda peponi. Watatu anasema wasahib alladhi waraa suhbatihi gharad. Unakuwa na mtu mnasafiri, mnakwenda sehemu moja, mnakwenda wapi, lakini kumbe yeye kutembea naye, kumbe yeye ana kusudio jingine na una kusudio nyingine. Yeye yuko mashariki, wewe uko magharibi. Tahadhari na watu hawa. Walhabib alladhi waraa hubbihi khiyana. Unakuwa na kipenzi, kumbe nyuma ya kipenzi yule yeye anafanya khiana na wewe. Haya mambo haya ndugu zangu, utaiona dunia imedhikika. Ndio waja wema waliotangulia, akiwepo Umar ibn Aziz, walikuwa wanaishi kwa kupeana nasaha. Sisi leo ukimwambia rafiki yako ukweli, ndio amekuwa adui yako, amekuwa adui. Tuongozane katika misingi ya kheri. Umar ibn Abdul Aziz, nani hamjui Umar hum? Umar ibn Abdul Aziz, nyote mnamjua tarehe yake na fadhila zake na manakibu yake. Anamwambia rafiki yake, idha raaitani dhalaltu tariq, ukiniona ndugu yangu, rafiki yangu, nimepotea kwenye njia, fakhudh bijami'i thiyabi, chukua nguo zangu, zikamate, zikusanye nguo zangu, wahazini, asema wahazini, yani unitingishe, wahazini hanifa, yani unitingishe hivi kwa nguvu sana, nikamate nitingishe hivi. Waqul, na useme, ittaqillaha ya Umar, mche Allah ewe Umar, innaka satamutu, utakufa. Kama ni ganji acha, utakufa. Kama ni khiana acha, utakufa. Kama ni husda acha, utakufa. Kama ni ushirikina acha, utakufa. Hao ndio marafiki ambao unatakiwa wewe uwe nao. Anakwambia twende tukaswali, acha mpira, acha kadha, acha kadha, muda wa swala huu, mche Mola wako, acha zinaa, acha kadha. Hawa ndio marafiki wa kweli wa kuwa nao, ambao mnatembea na nuru ya malaika wanaowafuata. Hawa ndio watu wa kufuatana nao. Lakini ukikosea ukawa na rafiki aliyekuwa mbaya, wallahi ndugu zangu katika imani, ni majuto. Wako watu humu wanaachana wake zao kwa sababu ya rafiki mbaya. Unamkuta mtu anamchukua mwenzake, wanakaa nje mpaka saa 7 usiku, saa 8 usiku. Mtu kaoa, anasababisha bugdha katika maisha ya ndoa. Unamkuta mwanamke anaachika sababu moja tu, rafiki yake hakuwa mwema, kamwambia maneno mpaka mwanamke kachukia kwenye ndoa. Urafiki tu. Mtu anagombana na watu kwa sababu ya marafiki waliokuwa wabaya. Sasa mtu aangalie, leo Allah kafumba, hatuonani vifua vyetu na nyoyo zetu, lakini wallahi Allah siku anakuja kumuonyesha huyu mtu ndio rafiki yako, huyu ndio mtu ulikuwa naye. Wallahi jambo lilokuwa baya, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, al-amniya al-mustahila, jambo ambalo jingine haliwezekani tena, haliwezekani, limefika hadi iliyokuwa mbaya, hadi ngumu, hadi ya majuto.
Fayawma idhin waqa'atil waqi'a. Na Allah anasema kwenye Qur'an katika hali hiyo, fayawma idhin tu'radhuna la takhfa minkum khafiya. Siku hiyo katika mamlaka ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kitakachofichika, hakuna jolote ambayo itakalofichika siku hiyo. Kila kitu kiko wazi siku hiyo. Kila mmoja anasubiri mahkama ya Allah. Laisa bainahu wa bainahu tarjumani, hakuna mkalimani baina ya mtu na mtu, ni baina ya mtu na Mola wake. Hali ni ngumu. Sasa kuna jambo ambalo litakwenda, itafikia mahala mtu atatamani, lakini kutamani kwenyewe hakuwezekani tena. Allah anasema fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama yule ambaye siku hiyo atapewa daftari lake kwa mkono wake wa kulia. Ewe Allah, tunakuomba utujalie, utupe madaftari yetu katika mikono yetu ya kulia. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu haumu qra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami khaliya. Ama wale ambao Mola wao atawapa daftari lao kwa mkono yao ya kiume, mikono ya kulia, kwa furaha watawaita jamaa zao, ha umqra'u kitabia, njooni ndugu zangu, njooni marafiki zangu, njooni vipenzi vyangu, muone daftari langu, halumu ilayya, njooni, njooni, njooni msome daftari langu. Mimi nilijua hisabu yangu Allah atanifanyia wepesi, na Allah kwa rehema zake, taufiki yake amejalia hayo. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hisabuni nafsi zenu kabla mjahesabiwa. Anasema inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Allah anasema fahuwa fi ishatin radhiya, huyu ataishi maisha ya kuridhiwa. Hakuna kitu kibora chenye thamani katika neema kubwa kwa Muislamu peponi kama radhi za Allah. Anayepata radhi za Allah ndio ukomo huo. Allah tujalie ya Rabbi. Fahuwa fi ishatin radhiya qutufuha daniya, anaambiwa chukula, anavuta, vitu anavitamani, anakula anachotaka, matunda ya kila namna. Kutufuha dania, kulu washrabu, kula na unywe, hanian, hongera, bima aslaftum fil ayami khaliya, kwa yale ambayo wewe ulikuwa unajinyima, wewe ulikuwa unatekeleza amri zetu, unajizuia kula na kunywa, unamtii Mola wako, umeacha yale ambayo matamanio ya nafsi yako. Leo unapata hongera, unapata ijaza. Kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayami alkhaliya. Wa amma man utiya kitabahu bishimali, angalia matamanio mustahil hapa. Wa amma man utiya kitabahu bishimali, ama yule ambaye atakayepewa daftari lake kwa mkono wake wa kushoto. Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani, ya laitani lam uta kitabia, ole wangu leo, majuto kwangu mimi leo. Ya laitani lam uta kitabia, ole wangu leo, laiti nisingepewa daftari hili, daftari gumu hili, nisingelipewa daftari hili. Ya laitani lam uta kitabia. Ndugu zangu katika imani, daftari liko mbele, anaambiwa lisome daftari lako leo. Waudhiya alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fi wayaquluna ya waylatana ma lihadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Litakapowekwa daftari la mmoja wenu, fatara almujrimina mushfiqina mimma fi, utaona wale watu waovu wabaya ambao waliona katika maisha haya duniani ndio wamefika. Maisha ya akhera si lolote chochote, wanataka hapa maisha ndio wamalize kila kitu. Hawakuwa na hofu ya Mola wao, hawakuhesabia maisha yao ya akhera.
Wanapewa daftari lao, wanaliogopa daftari kulisogelea. Mushfiqina mimma fi wayaquluna ya wailatana, ole wetu leo, ole wetu leo, majuto. Mali hadha alkitab, kitabu kina nini hiki? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, halikuacha kubwa, halikuacha dogo, halikuacha kadha wa kadha wa kadha, illa ahsaha, isipokuwa kila kitu kimo ndani. Wawajadu ma amilu hadira, kila walichokifanya kiko mbele, wanakiangalia, kiangalie. Soma daftari lako, soma, hili ndio daftari lako. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Allah hamdhulumu mtu yoyote. Ya laitani lam uta kitabia walam adri ma hisabia, laiti nisingejua yaliokuwa humu ndani ni kitu gani. Ya laitani walam adri ma hisabia, ya laitaha kanat alqadhiya, ole wangu leo, laiti mauti yangenijia yakanimaliza, nisiwe katika hali hii ninayoishuhudia leo. La, mauti yangekuja katika uwanja wa Kiyama yakaniondosha, nikawa nimemalizika, nisiwe katika fedheha hii ya leo. Kila mmoja anaiona fedheha yangu, kila mmoja ananiangalia ninavyohukumiwa. Hali itakuwaje leo? Ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya, mali yangu niloichuma nikaenda mbio katika ulimwengu, nikadhulumu, nikawa tayari nifanye ushirikina, nifanye kila aina ya ushirikina nipate mali. Leo inanisaidia nini mali hii? Nimechuma, nimedhulumu, nimeua, nimefanya kila aina ya hila, nimekweli nimepata mali, nimesifiwa sana katika dunia, lakini mali yangu imenisaidia nini? Ma aghna anni maliya. Unzur ila hadhihi alqusur, angalia majumba haya makubwa makubwa leo kwenye mitandao katika miji yetu. Ya ndugu yangu, ya jamiul amwal, unayekusanya mali kila wakati, faya jamiul amwal walmujtahidi fil bunyan, unataka kushindana kwenye majengo. Ukimwona mwenzio kapiga fensi hii, wewe unataka upige fensi hii. Ukitaka mwenzio kajenga hivi, unataka kuonyesha ufundi zaidi hivi. Unashindana katika majengo makubwa makubwa. Laisa laka min amwalika illa al-akfani. Hebu kaa chini, iangalie mali yako ya kweli, utaikuta sanda yako yenye shuka tatu, na hiyo vile vile yataka msaada wa Allah. Kuna watu walimiliki majumba wakamiliki mali, lakini wameondoka katika ulimwengu, hawakubahatika kupata hata hizo sanda tatu. Laisa laka min amwalika illa al-akfan wa hiya al-kharab wal ma'ab. Na zenyewe ukizikwa nazo ndio za kwanza zinakwenda pale katika udongo, zinaanza kuliwa na wadudu na unaoza. Ndio maana bora katika tafsiri, wala tansa nasibaka min ad-dunya, usahau sehemu yako katika ulimwengu. Baadhi ya wanazuoni wakasema hiya al-akfani ni ile sanda. Sasa leo mtu yuko katika mahakama ya Allah, hakimu, qadhi, ni mfalme wa wafalme ambaye hadhulumu, Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unaona daftari lako, unaona mali ulivyoichuma. Ma aghna anni maliya, mali yangu haikunisaidia mimi kwa lolote. Lakini si mali tu, halaka anni sultania, ukubwa wangu, cheo, pengine nilichokuwa najivunia nacho cheo, mimi naitwa mheshimiwa kadha. Una kibri, unajiona wewe ndio wewe, pengine kwa sababu ya vyeo tu. Lakini malakul mauti anapokuteremkia, wallahi halaka anni sultania, ukubwa wote unaondoka. Pengine katika nyumba yako wewe, pengine katika mazingira uliokuisha wewe, unaishi wewe, anakuja mtu kukuzika, pengine siku hiyo ana siku mbili hajala. Ndio sunna ya Allah katika mwendo wa ardhi. Lazima uishi kwa adabu na heshima na wenzako. Ma aghna anni maliya halaka anni sultania. Na haya ukiyatazama ndugu zangu katika Qur'ani, wallahi utaona dunia hii si lolote, si chochote. Bahati mbaya tumekumbatia dunia, hatuko tayari kwa ajili ya dini yetu.
Allah kwa kumalizia anasema kam taraku min jannati wa uyun. Ukitaka kujua hayo ndugu zangu majuto yakoje, hebu waangalie walioishi na wewe katika ardhi hii, unaowajua na usiowajua na uliowasoma kwenye vitabu. Kam taraku min jannati wa uyun, wako wangapi waliacha mabustani, mashamba, mali za mashamba, kila kitu. Kam taraku min jannati wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim, waliacha matunda, vyakula na majumba ya kila namna waliacha. Wa na'amatin kanu fiha faqihin, na vyeo mbalimbali walivyokuwa wanajisifia navyo, wanajiona wao ni wao, walikuwa kadha kadha, ukiitwa wewe fulani. Wengine kuna mtu hata ukimwita jina lake anachukia mpaka umwite mheshimiwa fulani. Wa na'amatin kanu fiha faqihin. Lakini anapokuja malakul maut, Allah anasema kadhalika awrathnaha qauman akharin, hivyo hivyo wanakuja kuvirithi watu wengine kabisa. Pengine mtu ulikuwa umsalimii ndio anakuja, ambaye anakuja kurithi katika mali yako, anamuoa mke wako, ni hata ukikataa ndio uhalisia ulivyo. Atakuja mtu ambaye pengine atamuoa mke wako, ataishi naye, pengine katika ulimwengu huu walikuwa wanagombana, hawasalimiani, lakini mtu anakuja kulala kwenye kitanda chako. Kwani mirathi imegawanywa, thumni ya mwanamke kapata, ndio hivyo, ndio maisha yanavyokwenda, ni hayo. Watoto wako ambao leo ulikuwa unagombana na watu kwa ajili ya watoto, pengine hujazikwa wanagombania hiyo mali, pengine ndio wanaikuja kufanya mambo ya kumkufuru Mola wako ambaye wewe ulinyima kula na kunywa. Ya laitani lam uta kitabia walam adri ma hisabiha ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Allah akitujalia Ijumaa inayokuja tukiwa hai, inshallah tutaendelea na yale ambayo ni mustahila, al-amniyat al-mustahila fi al-Quran al-Karim. Mambo hayawezekani tena, ishakuwa ishashindikana tena, yametajwa na Allah kwenye Qur'ani. Allah atujalie tu wenye kuzinduka hivi sasa, atusame kwa yale ambayo tuliokuwa nayo. Lakini ndugu zangu, tumuombe sana Allah. Tumeharibika, jamii yetu imeharibika, hata umdhaniaye kumbe sie. Subhanallah. Tuombeane kheri, tudhaniane kheri, lakini haya yataka msaada wa Allah na kulia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul as-salam ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقواتنا وأزواجنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.